Wapendwa, mjambo, vandu vefe mulembe mulivalamu. Sisi leo tumekuja hapa kwa sababu ya ndugu yetu Seth Panyako, ndugu ambaye nyinyi mnamjua sana. Tumekuja kuwaomba kwa unyenyekevu, ikifika Alhamisi asubuhi kabla ya saa 4 mkuwe mmemaliza kazi, si ndio? Huyu Seth ni mtu wa kuintroduce kweli? Wakenya wote wanajua Seth, Wakenya wote wanaombea Seth, lakini watu ambao wako na uwezo wa kufanya Seth akuwe mjumbe bila kuombwa na mtu ni nani? Si nyinyi. Sasa mtakataa kupatia Seth kura? Nandagwa ni mtu alianguka kitambo, hata jina yake ni kuanguka, si ndio? Yeye alianguka. Na mimi ningependa kuambia wale wakora ambao wanatembea na kijana yetu anaitwa Ndakwa, ile siasa ambayo sisi tunapiga ni siasa ya mtu anaitwa Mluya. Tafadhali watupatie space. Sisi tunapanga siasa yetu, wawache kuinterfere, si ndio? Wakitumia vibaraka. Hata Yesu Kristo mwana wa Mungu alisalitiwa na mfuasi wake anaitwa Judas Iscariot, si ndio? Mipango yetu yote ambayo tunapangia watu wa Kabras, watu wa Malava inaanza kuharibiwa na Judas Iscariot ambaye anaitwa Ndakwa. Amepewa sumuni 30 kuja kuwadanganya, kuwadanganya, tumepigia kura. Hiyo kura mkipigia huyu jamaa hamutawahi kumuona yeye. Atakuwa analipa madeni ya Faruku ambaye amemwambia amemfanyia kampeni hapa, hamutamuona hapa hata siku nyingine. Kwani walio sisi ni wajinga? Sisi ni wajinga. Hadi wanatuletea maharagwe na mchele ya watu wa Turkana wanakufa na njaa, na sisi tunakula hivi vitu ambavyo ukipiga haivi. Na we mama ukikula hiyo maharagwe, mambo ya kuzaa watoto wachana nayo tena. Inakufunga huko ndani hata mzaa akifanya nini? Hakuna. Bwana hiyo maharagwe wapeleke hapa hapa ng'ambo kwao. Mmesikia wakipewa maharagwe? Ama mchele mmesikia? Mbona wanaletea Waluya? Wanataka kufunga Luzaye. Mnajua Luzaye? Wanataka kufunga hiyo vitu, msijaribu tena. Wakileta pesa chukua. Umeelewana? Tuchukue pesa, tukule pesa, maana ni ushuru wetu. Lakini mambo ya kuletewa mchele na maharagwe ambayo watu wakichemsha usiku kucha, hiyo maharagwe hivi. Enda jaribu kupanda hiyo maharagwe, umwagilie maji uone kama itamea. Haiwezi mmea hata ukifanya namna gani. Sasa watu wetu, mimi nasema sisi kama jamii ya Waluya tunapanga siasa yetu. Watu hawachane na sisi, si ndio? Wafocus kule kwao. Hakuna siku kijana yetu atatoka hapa aende kule Tarubo aambie Wakalenjin kule ama kule Nandi kwamba chagua huyu, chagua huyu, msichague huyu. Vile Ruto amepanga Baringo, amewachia mtu yake, aliambia kijana ya Moi awache. Elgeyo Marakwet wameachia mtu yao. Kule Keiyo wameachia mtu yao. Hawaingilii. Kule Mbeere wameachia Riggy G, wameogopa kwenda kule. Kule kwa Wajaluo wameogopa. Mahali wanafanyia mchezo ni wapi? Wanatubeba vibaya, maana hawa jamaa wakitaka watu wa kufanya kazi mbaya mbaya hapa wanatafuta Mluya. Kama ni kuchimba kaburi, nani anachimba? Kama ni watchman, kama ni maid, mtu wa kubeba maji wakati wa matanga, mtu wa kupasua kuni. Wanafikiri sisi ni wajinga, wajue kwamba ile siasa ya Wetangula na Mudavadi ya ukandamiza watu yetu, mimi na Khalwale na Seth Panyako tumefanya nini? Tumeikataa na tumeiondoa. Tarehe 27 juzi nimeambia Wakisa, jana nilikuwa huko. Ila siku nyingine Jumamosi Wetangula anataka kuniua huko Bungoma. Si mliona akinipigia marisasi? Marisasi ya serikali napiga nayo mimi. Leo hii nimekuja kuambia watu wa Malava ya kwamba mimi nimeambia wenzao kule Nairobi kwamba watupatie nafasi ya kuongoza taifa la Kenya, maana sisi ni jamii kubwa, tumedharauliwa. Wamesema nyinyi Waluya hamjui kupiga kura, mnatupatupa kura kila mahali, na tembea ukitetea Panyako tutajua kwamba nyinyi mmeungana. Sasa nyinyi watu wa Malava mumebeba hatima ya baadaye Ya jamii ya Waluhya kwa mikono yenu, kama watu wa Kisa na watu ya Kabuchai. Jamii 18 ya Mluhya, milango 18 ya Mluhya inaangalia watu wa Kabras, watu wa Kisa, watu wa Kabuchai, kuhakikisha kwamba ile mambo mnafanya Alhamisi inakuja inatupeleka kwenye meza 2027. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Hii Kakamega mkiona mahali bullfighter yuko ni mahali ya kufanyia mchezo. Huyo Khalwale huyo alianza siasa kitambo sana. Hawezi kuwa ati amepotea barabara. Tumemwona akishikwa mkono na mtu. Ni mtu anajielewa, anajitambua. Na sisi tumesema wakati ndio huu, mimi na yeye mkituongeza panyako 2027 haki ya Mungu, Mluhya atakuwa rais wa Republic ya Kenya. Tuko pamoja watu wetu. Tuko pamoja watu wetu. Wanatudanganya hapa wakati wanafanya recruitment, watoto wetu wanakimbizwa mbio, wanachukua wawili. Hao wenyewe wanabebwa na malori na mabasi kupeleka kule Nairobi. Watu wetu bweno bweni bwami. Hiyo ndio utawala. Utawala ni kutafuta nafasi ya kwenda kwa meza sisi wenyewe, tupate nafasi ya kukata hiyo keki bila kuomba mtu. Saa hizi tunaomba, tunatupiwa kama umbwa na tunasema asante. Vijana wetu wale Wetangula na Mudavadi, miaka ambayo imekuwa kwa siasa ni karibu miaka 70 kuweka pamoja, mwingine 40, mwingine 30. Hao watu ukiuliza Wetangula kama amelipia mtoto yatima school fees, hata mmoja, sio wawili, hata mmoja hawezi toa. Hata Mudavadi hajui kulipia mtoto karo. Hao ni watu ya kupewa na kupewa na kupewa, na jamii yetu imezoea kuwapatia mpaka wamekuwa watu wajinga, hawajielewi. Hata wakati wanatumiwa na karani ya president hawana habari kama wanatumiwa. Ni mnakubali maneno endelee kweli? Watu wangu, mnakubali maneno? Sasa leo sisi tumekuja, maana ni siku ya mwisho ya kampeni, kuja kuwakumbusha kwamba msishike sikio, kwamba uamuzi ambao unatoa tarehe 27 sio kwa sababu kupatia 500 ama kupatia maharagwe ama kupatia mchele, ni kwa sababu ya siku za baadaye ya jamii ya mtu anaitwa nani? Nyinyi mko tayari? Wacha nione watu ambao wanapigia Seth kura hapa. Wacha nione huko nyuma. Set, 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 set. Yule mtu ambaye anapigia Ndakwa kura, haki ya Mungu, akili yako sio mzuri. Akili yako inakuwa mzuri kweli? Na vijana, piga kura, chunga kura, si ndio? Hii kura ni box moja, debe moja tu ya MP. Hakuna MCA, hakuna president, hakuna governor, hakuna, ni box moja. Mnamaliza kura saa 12 kufikia saa 2 usiku, Seth ametangazwa. Sasa unapiga kura unapotea, unaenda wapi? Kaa hapo, tumeelewana? Na kura yetu, mimi Alhamisi nitakuwa hapa, nitakuwa nimevaa magwanda maalum kama komando mwenyewe. Wacha mtu alete ujinga ya kuiba kura, ataona mbele hajawahi kuona. Tumeelewana watu yangu? Hakuna kuiba kura hapa, hakuna kuiba kura. Sisi tunataka taifa la Kenya likuwe first world, ndio tunasema. Haiwezi kuwa first world kama unaiba kura, si ndio? Hawataiba kura, haki ya Mungu hawataiba kura. Ile kura yetu itapigwa, itahesabiwa, Seth atatangazwa kwamba ameshindwa, ameshinda, si ndio? Mwenye kushindwa ambaye ni Ndakwa atalazimishwa kuja kumsalimia nani? Tuko pamoja? Na mimi kama nimekuwa Ndakwa na ninakaa na watu wangu wa Kabras, nasikia vile wanasema, naomba Ndakwa kabisa kama ndugu yetu, ikifika tarehe 27 aamuke mapema aende akapigie Seth. Tumeelewana? Akwe mtu ya kwanza kupigia Seth kura, kwa ni mwanaume Mluhya ama namna gani? Maana unafika mahali unakumbuka kwamba umekuwa kibaraka, watu wanakutumia kuua ndugu yako, unaweka kisu chini, unasaidia ndugu yako, si ndio? Wakati wa Ndakwa kusaidia Seth tarehe 27 atakuwa ameungana na sisi kukomboa jamii yetu. Tuko pamoja? Na huyu atakuja kuomba kiti ya gavana. Tumeelewana? Mtampatia? Mtapatia bullfighter ama mtasumbua sumbua Khalwale? Mtampatia kura, si ndio? Haya, watu yangu, nataka tupige tawe, alafu candidate wetu tunamwombea kura, tunamaliza. Atawasalimia kidogo. Tuko na rallies karibu 20. Mimi niwapatie kachai kidogo, si ndio? Ama namna gani?
Na mimi naambia watu hapa Kokoyo ni watu wako na ustaarabu. Tukisema panga laini mbili, mnapanga laini mbili, tunagonga kitu tunamalizana namna gani? Haya, funga, mnajua kufunga? Hivi. Nikisema tu kitu mnasema tawe. Mluya akisema tawe amekataa, si ndio? Maana Yesu pia alifukuza mapepo majini, kaingia kwa nguruwe, kaenda kwa mto. Wewe kama ufukuzi hii mapepo utaenda nayo nyumbani. Haya watu yangu, wacha tufunge, funga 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 funga. Umaskini, kumutambo, ukabila, mapendeleo, maharagwe, mchele, hongo, UDA, UDA, ndakwa, ndakwa, wizi wa kura, wizi wa kura. Hiyo mko chonjo. Asante, asante. Sasa ningependa kuchukua nafasi hii niwaletee our next MP, mbunge wa Malava anaitwa Seth Ambusini Panya